Nancy Kigunzu anayefahamika kama Mathee wa Ngara na watu wengine wawili wamekanusha mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Hii ni baada ya kudaiwa kukamatwa na bangi ya thamani ya shilingi milioni 5. Kigunzu na wenzake watasalia korokoroni hadi Jumatatu wiki ijayo.
Baada ya miezi 8, Nancy Kigunzu almaarufu Mathee wa Ngara alijipata tena mbele ya mizani ya haki, wakati huu akiwa pamoja na washukiwa wengine wawili. Kigunzu alifikishwa mahakamani baada ya kudaiwa kukamatwa akiwa na kilo 189 za bangi yenye thamani ya shilingi milioni 5.6. Washukiwa wengine waliokamatwa katika operesheni iliyofanyika katika majumba yanayoaminika kumilikiwa na Mathee wa Ngara katika eneo la Juja ni David Ochieng na Christopher Ochieng. Watatu hao waliomba kuachiliwa kwa dhamana, ombi ambalo upande wa mashtaka ulipinga na kusema hii si mara ya kwanza kwa mama huyo kukabiliwa na mashtaka hayo na kuna uwezekano huenda akatoroka iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Hakimu Rene Kitagwa aliagiza kutolewa kwa ripoti ya afisa wa upelelezi mnamo tarehe 19 mwezi huu kabla ya uamuzi kutolewa iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la.
For the court admin, you bring the file to the attention of the probation officers so that they can act and provide reports within the days that have given.
Mshukiwa huyo ametiwa mbaroni mwaka mmoja baada ya kukamatwa kufuatia operesheni dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya na ambapo maafisa wa usalama walipata kilo 100 za bangi na zaidi ya shilingi milioni 13 katika eneo la Ngara alikokuwa akiendesha biashara yake. Mathee wa Ngara alizuiliwa kwa miezi 5 kabla ya mahakama kuu ya Kibera kuagiza kuachiliwa kwake kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kisha aliagizwa kuacha pasipoti yake mahakamani, kesi hiyo ikiendelea. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa siku ya Jumatano. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.